Bwana, video ni nzuri kwanza, asanteni wadogo zangu, video ni kali sana. Yaani video haijawahi kutokea kwa watu walivyokuwa wanadhania. Alafu ni surprise, unajua watu wengi walikuwa hawajui.
Alafu kama video
Kama mimi na mdogo wangu nimetoa tambala. Si unajua tambala? Kwa sababu mjini tunaita tambala.
kabisa vile.
Tambala limeenda mjini kibingwa kabisa. Si unajua Rayvanny bado watu wengi wako nyuma yake wanamsubiria.
Na umenogesha pale baba.
Vibaya mno, vibaya mno.
Usiniambie.
Rayvanny anasubiriwa kila siku nyuma yake, watu wanaangalia kafanya nini, Dotto Magari ndo kaka yake usiseme. Kila kukikucha kaongea nini kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa. Ilikuwaje? Wewe ndio ulimuomba kwamba nataka nionekane kwenye video yako au
Mdogo wangu kanishirikisha tu, hamna alomwomba mwenzie. Kaka, utakaa kipande hichi, utacheza kitengo hichi, utacheza pati hii, pati hii ni yako, fadhausi na kufai na kupendeza.
Kitengo hapo eh.
Basi hivyo.
Sasa ndo kaombe kodi vile kweli ndugu yangu.
Si tuko kwenye michezo pale tasnia sanaa ile. Nadai kodi yangu.
Uko serious sana.
Niko serious, nadai kodi yangu. Na ndio maana ikapendwa na watu, imependeza.
Kabisa. Na imenoga.
Vibaya mno, imeenda mjini, imetrend, imenisafisha, imeniwekea sawa.
Kabisa. Lakini pia nimeona mke wake pia yumo, kwa ndo amecheza kama
Sasa ndo upendo ule. Ule ndo upendo. Mdogo wangu sababu kashajiongezaga ana akili. Sawa, ule ubavu wake wa kushoto ndo roho yake, ndo mtu wake wa karibu, ndo rafiki yake. Sawa, baada ya kwanza mama, wa pili yule. Sijui wa kwanza mama yake mzazi, rafiki yake wa karibu, wa pili yule mkewe. Kwa hiyo lazima kila kitu ashirikiane naye, ndo upendo. Wengi waige kupitia Rayvanny. Yaani katika kazi lazima uwe na mke wako mshirikishe. Sio wewe unaimba mke wako yuko nyuma tu. Anasikiza ushuzi wako, anakuwa shabiki tu kama watu fudenke.
Anakuwa shabiki
Naye awepo kwenye tasnia ili muokote wote maokoto. Kwa hiyo pale wanagawana sawa, yeye na mkewe maokoto.
kabisa. Kwamba hizi hela zisiende kwingine.
Hela zinazunguka mule mule. Kwa hiyo wale watazidi kuheshimiana sababu kila mtu anampa mwenzie riziki.
Ni kweli. Ya walivyokupa idea uliichukuliaje?
Idea ni nzuri na si unajua kwenye kushoot kuna changamoto nyingi. Sawa. Lakini mdogo wangu sababu ni mzoefu na vile vitu alobobea. Kitu tulivyokipiga tukijarudia tena.
Wewe take one.
Kuna wengine mnarudia kama mara tano mara sita. Si ngoja kidogo, si ngoja achane nywele, si ngoja weke lipstick. Hiyo hakuna tu mzee, nilivyopigiwa tu nimeshuka tu. Si umeelewa bwana? Location moja kwa moja Dotto Magari live. Yani nikaenda nayo mule mule, nikapita nayo.
Kabisa.
Yani haina sekunde hiyo. Hiyo ilikuwa ni majibu tu tayari kitu kimeitika.
Kitu kiberi.
Sio ukija tu umevaa laba gani? Si umevaaje, hiyo hakuna. Nilivyoshuka tu moja kwa moja location.
Vile vile ulivyokuwa umevaa na pia ilikuwa ya Kiswahili kwa sababu alikuwa hahitaji kuvaa kupendeza sana normal.
Oya naomba kodi yangu. Nilikuwa nimemvaa Mama Kizimkazi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.
Au sio?
Au Kizimkazi kwa jina lingine.
Kabisa.
Lazima nimsupport, siwezi kumwangusha.